Wakati msimu mpya wa zao la korosho ukiwa umeanza kwa mwaka 2017-2018, serikali wilayani Nanyumbu kwa kushirikiana na jeshi la polisi limefanikiwa kukamata zaidi ya gunia 20 za korosho zilizonunuliwa nje ya mfumo wa stakabadhi ghalani maarufu Kangomba. Akizungumza mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya ya Nanyumbu ambaye pia ni mkuu wa wilaya hiyo, Joakim Wangabu, amesema mfanyabiashara huyo anayeshikiliwa na jeshi la polisi na kwamba wasaidizi wake wanaendelea kutafutwa.
Hawa watu sio watu wazuri, ni watu ambao wanatufanya wilaya Nanyumbu watu waendelee kuwa masikini, wanatufanya sisi tuendelee kuwa hohehahe kila mwaka. Wanakuja wanatumia hii fursa ya kurubuni, wanakupa vijisenti kidogo, alafu wao wanaenda wanapata faida kubwa sana. Sisi tunaendelea kuwa na hali yetu duni hivi hivi. Task force inafanya kazi nzuri, ile timu maalumu ile kikosi kazi. Kikosi kazi kinafanya kazi yake vizuri. Tumesambaa kila mahali na tunaomba ushirikiano wa wananchi muweze kutusaidia tuendelee kuwakamata hao watu ambao wanatuhujumu, wanahujumu uchumi wa Nanyumbu, wanahujumu uchumi wa wananchi wenyewe, wanataka tuendelee kuwa maskini.
Naye mkurugenzi wa halmashauri hiyo Hamisi Dambaya ameeleza mitego walioiweka na kufanikisha kuwakamata na kuwapa onyo wenye nia ya kununua korosho nje ya mfumo rasmi, ambapo pia afisa ushirika wa wilaya hiyo Juma Masud akieleza namna korosho hizo zilivyokamatwa.
Na tumekamata hivyo viroba viko kama 26, lakini huyo mtu ambaye anafanya hiyo biashara tayari alishagawa fedha kwa vijana wanne. Kazi iliyobakia sasa ni kuwatafuta hao vijana wanne, na tunashirikiana vizuri na jeshi la polisi ili kuweza kuwatia nguvuni, kwa maana ya kwamba wako mtaani wanakusanya kwa wakulima wanyonge. Lengo letu sisi kama halmashauri tunapambana kwa sababu hizi zinanunuliwa kwa wakulima kwa shilingi 1500 na shilingi 2000. Na yule bwana ambaye ananunua tulipomuuliza jana alisema kwamba alianza kununua kwa shilingi 1500, lakini alikuwa hapati korosho, akaamua apandishe mpaka shilingi 2000. Kwa hiyo ananunua huko kwa shilingi 2000, na hawa vijana ambao anawatumia kila kilo moja anawalipa shilingi 200.
Box lile la kuhifadhia mizani, kwa maana kwamba ili mzani usiyumbe, kwa sababu mzani una tabia ya kupoteza taarifa zake za upimaji. Kwa hiyo hilo limekiukwa, ambapo kiuhalisia kwamba mizani haikuwa level. Hilo tuliona kosa la kwanza. Kosa la pili ambalo tulilibaini hapa, tuliona kwamba mzigo wa chama na mzigo wa wakulima wa kawaida ulikuwa haujatenganishwa, kwa hiyo inakuwa ni ngumu kubaini. Lakini changamoto nyingine ya tatu ambayo tulikuta hapa ni kwamba viongozi hawakuwepo katika eneo hili.